Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha na makucha yake. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Na hapa bwana haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Sasa baada ya Diamond Platnumz, by the way, nimekuletea story ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa Diamond anasema wameachana na nini, kwa sababu Zuchu bwana sasa hivi anatoka na kigogo mmoja mwenye pesa zake mjini. Kwa hivyo Diamond Platnumz anasema hana ujanja tena wa kuwa naye, wa kuendelea kuwa naye kwa sababu tayari kuna vigogo wameshaweka kambi pale, ambako Diamond amesema hayo maneno kwenye akaunti ya mdogo wake Idi Santos, ambako Diamond Platnumz alikuja na kucomment kwa Idi Santos baada ya Idi Santos kuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake. Alafu Diamond akaja akasema sio ujinga mdogo wangu, ndio mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Idi Santos akaja akasema anza nimalize kakaangu, anza wewe nimalize kakaangu. Diamond Platnumz akaja akamjibu Idi Santos akamwambia kwamba mbona nishaporwa kitambo sana na vigogo kaka. Kwamba bwana Diamond Platnumz kashaporwa mpenzi wake, mwanamke wake alikuwa anategemea kumuoa, ameshaporwa na vigogo. Kitu ambacho kimefanya watu wengi kweli kweli, waje wamshambulie Diamond Platnumz. Wengine wanasema umeshamchoka mzee, ndio maana humtaki tena. Wengine wanasema kwamba labda Diamond Platnumz anataka kurudiana na Zazi Boss Lady, ndio maana anatafuta sababu za kumwacha Zuchu. Kila mmoja by the way ameongea lake. Kila mmoja amezungumza lake kwenye comment section hapo, baada ya Diamond Platnumz kuwa amesema yeye bwana na Zuchu ndo hivyo wameshapigana chini, kwa sababu Zuchu anatoka na kigogo mmoja hapa mjini. Sasa Diamond baada ya kuona watu ni wengi kweli kweli, alafu tayari zile comments zimeanza kusambaa kwenye peji mbalimbali za udaku na nini, jamaa akaona du, mbona hii ishakuwa hatari. Amekwenda na kufuta ile comment ambayo ameweza kuiandika pale kwa Idi Santos. Sasa hivi ukipita kwa Idi Santos hautoikuta comment ya Diamond Platnumz, bali utakuta comment za watu wengine. Utakuta comment ya Masha Love, ambako Masha Love tu alikuja na kuweka emoji ya love, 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 love. Idi Santos akaja akasema wewe tena. Masha Love akaja akasema nimependa. Juma Lokole akaja akasema narudi. Yani hizo ndo comment ambazo utazikuta Masha Love, Juma Lokole, Baby Naji, Faridi Msa, Meja Kunta, Waso Wiso, Baby Butterfly, na watu wengine kadha wa kadha, lakini ya Kimkyando, na watu wengine, lakini Diamond Platnumz haipo ile comment, kaweza kufuta zile comment zake ambazo aliweza kuzidondosha kwa Idi Santos, kaweza kuzifuta. Naona bwana, kwa nini kazifuta? Kwa nini kazifuta? Lakini tayari ndo hivyo, watu wako nazo, watu wameshazisambaza kwenye peji mbalimbali, utazikuta huko. Unaona bwana, ambako Masha Love ameweza kucomment, Juma Lokole akaja akasema kwamba anarudi. Idi Santos akaja akasema kwa kweli, maana akaweka emoji ya kucheka. Baby Naji akaja akaweka emoji ya love. Faridi Msa akaja akasema tos, akaweka emoji za moto, na Idi Santos akaja akamwambia kwamba fundi wa mafundi. Meja Kunta akaja akasema hapo sawa kabisa, inabidi ujifunze kwa kaka zako. Idi Santos akaja akaweka emoji ya kucheka. Waso Wiso akaja akasema proper. Idi Santos akaja akamjibu Waso kwa kumwambia baba proper. Baby Butterfly akaja akaweka emoji ya love. SK Empire TZ akaja akasema tos. Lakini pia hapa huyu anajiita Mukta Chande amekuja na kusema brother, akaweka emoji za moto. Hizi ni comment ambazo zipo hapa kwa Idi Santos, lakini ya Diamond Platnumz haipo. Ya Diamond Platnumz haipo. Anajiita King Mac amekuja na kuweka emoji za moto. Agnes Kipai, Kilapai amekuja na kuweka emoji za love na kusema family. Fabrizio anaitwa Fabrizio amekuja na kusema favorite couple.
Masteries ya TZ amekuja na kusema tosi kama tosi. Doni Mwene amekuja na kusema tosi. Anajiita I am John Boy kuja na kuweka emoji za love. Princess Chrismai kuja na kusema kwamba mimi napita tu. Baby Boy TZ kuja na kusema tosi kama tosi. Bad Nation kaja akasema akaweka emoji ya moto na love. Yakasa anajiita TC Foundly amekuja na kusema kwamba we tosi we watakuroga. Anajiita Nzisa Tabita amekuja na kuweka emoji za love. Anajiita Kini Bibo amekuja na kusema kwamba picha ya mwaka kabisa hii. Chidi Box amekuja na kuweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu na kusema wakunga. Kimkyando akaja akasema mie nani Sharif nipinge. Mie nani Sharif nipinge. De Santos akaja akasema kwamba njia ni zile zile. Prince Favors akaja akaweka emoji ya moto. Mrs nani huyu? Akaja akaweka emoji ya love. Anajiita Nasi Mapene kuja kusema kwamba Di Santo Aziza Mbembe amekuja na kuweka emoji za love na watu wengine kadha wa kadha hapa. Anajiita Rami G kuja kusema kwamba mkubwa tumalize jambo kaka. Mwenyekiti akaja akasema haka kanyimbo kaimba nani mbona kakali hivi? Anajiita Grace James akaja akasema hongera sana kaka. David anajiita David Tentaction amekuja na kusema big boss. Haya bwana. Ferista amekuja na kusema kwamba kaika emoji ya love na moto. Anajiita Miri kuja kusema igwe. Haya bwana, hizo ni baadhi tu ya vitu comments ambazo zipo kwa Idi Santos, lakini Diamond Platnumz haipo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.